فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Swali nyingine, muulizaji anasema, je, hadithi hii imethibiti katika sunna ya Mtume sallallahu alayhi wasallam yenye kusema inapoingia 10 la Dhul-hijjah basi asije kugusa katika nywele au makucha yule ambaye ametia nia ya kuchinja mpaka achinje? Jawabu, ipo hadithi iliyopokewa na Ummu Salama radhiyallahu anha kama Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, idha dakhala al-ashru wa arada ahadukum an yudahi fala ya'khudh min sha'rihi wala min adfarihi shay'an hatta yudahi. Na katika riwaya nyingine, wala min bishratihi. Hadithi ambayo imepokelewa na Imam Muslim, vile vile An-Nasa'i, Abu Daud, Ibn Majah na wengineo. Hadithi ya Umm Salam hii inasema kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, linapoingia 10 la mwanzo la Dhul-hijjah na mmoja wenu akawa anataka kuchinja, yani udhiya, siku ya tarehe 10, basi asiguse chochote katika nywele zake wala kucha zake mpaka achinje, kwa maana asikate nywele wala kucha mpaka achinje. Kwa hiyo hii ni hadithi ambayo imepokewa kutoka kwa Ummu Salama, na maulama wa hadithi baadhi yao wameisahihisha, au kuna wengi katika wao wameisahihisha hadithi, na kuna ambao wameidhoofisha kwamba wamesema ni mawquf ala Ummi Salama. Mawquf kwa maana inatokana na Ummu Salama, lakini Ummu Salama hakuirafiisha kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa maana inaonyesha kama ni maneno yake yeye Bibi Ummu Salama radhiyallahu anha wa ardaha, lakini si maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo wamesema hii hadithi sio marfuu, kwa maana haikufikishwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini ni mawquf ala Umm Salama. Na kati ya waliokuwa wamesema hivyo, waliosema kwamba ni dhaifu kwa ajili hiyo ni Ad-Daraqutni katika maulama wa hadithi. Na Sheikhna Al-Allama Al-Qanubi hafidhahu Allah wa ra'ah vile vile ana rai hiyo kwamba hadithi hii haikuthibiti kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na hivi karibuni mmemsikia Dr. Sheikh Majid Al-Kindi akizungumzia swala hili, na akasema vile vile kwamba hadithi hii kwa mujibu wa maulama haikuthibiti kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na akataja kwamba inapingana na hadithi nyingine ya Bibi Aisha kama alivyotaja wenye ilmu katika ilmu ya hadithi, nayo ni ile hadithi ya kwamba Bibi Aisha amesema yeye ndiyo alikuwa akimtilia alama wanyama wa hadi wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, akimtilia Mtume sallallahu alayhi wasallam alama katika wale wanyama wake ambao alikuwa anawatuma wende wakachinjwe siku ya udhiya kule Maka. Alipokuwa akiwatuma, basi yeye alikuwa akimtilia alama wanyama wale, na Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kuwatuma wanyama kwa ajili ya udhiya hakujizuia na chochote. Anasema hakikumharamikia chochote kile ambacho kilikuwa halali kwake. Kwa maana wenye ilmu wakasema kwamba inamaanisha hakuwa akijizuia kupunguza kwa mfano masharubu, wala kunyoa nywele ambazo anataka kunyoa, wala kukata kucha. Hivyo ndivyo walivyofahamu wenye ilmu. Kwa hivyo kasema Bibi Aisha, kasema Mtume sallallahu alayhi wasallam hakujizuia na kitu, pamoja na kwamba yeye alikuwa ana dhahi, kwa maana anatuma wanyama waende wakachinjwe. Ingawa wengine wamesema yeye katuma wanyama kwenda kuchinjwa kule Maka, lakini mwenyewe hakwenda kuhiji wakati ule alipotuma hao wanyama.
Na ndio kwa maana hakujizuia. Lakini maulama wengine wamesema Mtume sallallahu alaihi wasallam haiwi kabisa kwamba aliacha sunna hii ya udhiya. Kwa hivyo hata kama katuma wanyama wakachinjwa kule Maka wakati alipokuwa hakwenda kwa hiji, basi bila shaka kule Madina vile vile alikuwa yeye anadhahi. Kwa hivyo hakuacha sunna hii. Na pamoja na hayo, Bibi Aisha anasema hakuna kitu ambacho kilimharamikia kile ambacho kilikuwa halali kwake, ambalo wamefahamu maulama kwamba linamaanisha hakuacha kukata kucha wala kupunguza masharubu wala kunyoa nywele ambazo kahitajia kuzinyoa katika mwili wake. Kwa hivyo ni suala la khilafu baina maulama, lakini kama tulivyosema hadithi hii imepokewa na Imam Muslim, Nasai, Abu Daud, Ibn Majah na wengineo, na imesahihishwa na maulama wa hadithi kadhaa, na kuna baadhi yao wameidhoofisha, akiwemo vile vile katika maulama wa sasa Sheikhuna al-Allama Al-Qannubi hafidhahu Allah wa ra'ah. Kwa ajili hiyo, ikiwa mtu ataamua kuifuata, yule ambaye ana nia ya kuchinja akajizuia kukata kucha zake na nywele zake mpaka atakapochinja siku ya tarehe 10 au zinazofuata 11, 12, 13, kwa sababu zote hizi ni siku za kuchinja, basi hapana neno. Na yule ambaye anaona kwamba hadithi hii haikuthibiti kwa kufuata kauli za wanaosema hivyo, na kwa hivyo hakujizuia, vile vile hapana neno juu yake. Wallahu a'lam. Naam, kabla hatujaingia swali nyingine, kwa kuongezea kuhusiana na swala lililotangulia, hata kwa kauli ya wanaosema kwamba hadithi hii ni sahihi, imethibiti kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi haya makatazo wameyachukulia kwamba sio ya haramu. Makatazo haya kwamba mtu asiguse nywele zake wala kucha zake mpaka atakapochinja, basi wamesema sio makatazo ya kuharamishwa mambo haya, lakini inapendelewa mtu asikate nywele wala kucha mpaka siku atakapochinja. Kwa hivyo ikiwa mtu hakufanya, pamoja na kwamba anaitakidi kwamba hadithi hii imethibiti, basi si kwamba itakuwa yeye amefanya jambo la haramu na kwamba itaathiri udhiya wake. Haitoathiri kitu katika udhiya yake, na yeye hana makosa kwa vile jambo hili halikuwa limeharamishwa, lakini inapendelewa, itakuwa kama kafanya jambo lilikuwa makruh, na kwa hiyo hatakuwa ana makosa. Na kwa wale ambao wanasema wanafuata kauli inayosema haikuthibiti, basi wao bila shaka yani hapana neno kabisa kwao ikiwa hawakufanya au hawakufuata amri hii iliyokuja katika hii hadithi. Wallahu a'lam.